Huyo Mboro, kwa Mboro ndo anakuletea watoto.
Yaani Mboro ananiletea tu, kazi yake ni kuniletea wajukuu.
Yesu na Mungu. Mboro. Yesu na Mungu. Ona
Bora wako wewe, mtoto wako Olotu, nasikia Olotu ana magari, ana mabiashara makubwa makubwa hapo mjini.
eh. Kule mjini anauza magari.
Acha basi.
Sina kuambia. Anauza magari. Akia Mungu alai.
Yesu roho. Ah, borako. Napigiwa.
Unachafua eh?
Napigiwa.
Nini?
Yesu. Ni Mboro, Mungu ni Mboro. Ngoja nipokee. Halo. Mboro mwanangu. Uko wapi? Umekuja? Mungu amekuja.
Amekuja? Hapa wande.
We uko wapi?
Silayo.
Kwa Silayo.
Kwa Silayo.
Twende tukamu. Nakuja hapo, nikukuta hapo kwa Silayo. Haya, Mungu ni yeye. Haya, fanya haraka tuondoke.
Ah, tuishi.
Twende.
Katiza hapa Shirima.
Haya.
Katiza. Swai. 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 Niye tena. Niye tena swai. Twende. Twende. Twende.
Naenda mzee mwenzangu.
Twende. Twende. Pole, pole, pole. Pole nanyuka maana hapa ni wakaa kitochi.
Yesurwa.
Na Silayo anao mbege nzuri.
Yesurwa. Nani hii hapa?
Silayo.
Ai.
Hamna kitu umeacha. Twende tuwae basi.
Ni nani yangu?
Maeboebo.
Mzee mwenzangu, nimeamua.
Twende mzee mwenzangu, nani?
Mboro.
Eh, dadi vipi ase dingi yenyewe? Za muda dingi yenyewe.
Tupo.
Ah, ni fulu kinyama yenyewe mimi sawa.
Nikasema huu mwezi wa 12 lazima Mboro aje.
Eh. Ah, sasa wakinyo yenyewe lazima nitimbe tu bomani, si unajua ile yenyewe.
Mbona amesuka?
Kwani ujomba ni gani yenyewe?
Amesuka.
Ah, huyu mzee vipi? Mbona simuelewi dingi? Anasema kama mnanikorogea.
Silayo! Silayo ndio kitochi hebu. Epe. Silayo. Epe.
Mnanikorogea ase wazee, mimi nashinda kuelewa.
Silayo, Ria.
Kwani vipi ase dadi?
Nataka hapa, unajua kuna kichochi nzuri mwanangu.
Ni sawa, lakini mimi sijamuelewa mzee bwana dadi.
Hebu tuliza kwanza pressure BP na sheli.
Ngoja nitulize kwanza pressure.
Hebu tuliza pressure BP na sheli meko.
Oya, sikia dingi ase nikwambie kitu dadi bwana. Eh, hizi style mimi ndo sizimaindi kwa sababu gani unajua dadi?
Amesuka kweli.
Anza mwanangu.
Ah, sasa kuja mnanisha nikorogea mzee ananiambia nimesuka kusumbua.
Anza mwanangu.
Sikia dadi yenyewe ni gani unajua?
Usilete makasiriko.
Sikia dadi bwana yenyewe.
Mamako mdogo anatuma message.
Ah, wazee siku hizi mnazingua kinyama yenyewe dadi bwana mnanikorogea.
Na nini tena? Hivyo usimuone Mboro hivi. Kila siku ananiletea tu wajukuu. Sina kitu hapa. Mimi sina mtu.
Umeambulia kitochi.
Wenzake wanakuja na magari.
Umeambulia kitochi.
Unamwona Olotu huyo mtoto wako?
Anauza magari kule mjini.
Olotu anauza magari. Kweli anaweza asije, lakini anaweza akawa sasa huyu ni wajukuu tu. Amekuja kipindi amekuja amesuka, amesuka.
Ule mwenzake amekuja na helicopter.
Amekuja na
Umeona ile helicopter pale nyumbani? Ametoa na helicopter.
Mungu wangu, Yesu. Hembe.
Yesu, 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 chik, chik, chik. Mtoto wa Masawe. Ni wa Masawe.
Huyo
Huyu ni wa Masawe. Babake amemwachia urithi.
yaani tena bora.
Ameuza lile kibanda la kuchoma nyama kule mjini.
Acha basi.
Babake si alimwachia urithi, huyu mtoto ni wa Masawe. Mtoto wake wa mwisho.
Alafu huyu cheki, bora hata Mboro tena.
Bora hata mboro wake ya Mungu anakuletea juu, lakini mtoto wako amesuka.
Bora hata huyu anayesuka suka. Lakini ananiletea wajukuu hadi nachanganyikiwa.
Swai, nikwambie kitu. Haki ya Mungu mwezi utakula bia kinyama. Swai, mwezi utakula bia.
Hawa waliokuja huku kutuoshea na nani ya marejesho, mkopo. Wanakuja huku tunakula bia. Haki ya Mungu, Januari sio mbali. Tule kitochi hapa.
Tule mbege tukalale, kula kitochi chako tukalale.